Mama au mama. Sia mama.
Baba ujambo?
Safi, sijambo.
Baba yako ajambo?
Ajambo sana. Aha, sasa wapi unatokea mama?
Nilikuwa natokea huku zangu, nilikuwa nafika kwa rafiki yangu kwenda kumwangalia.
Aha. Asa mama, nilikuja nyumbani juzi nikakuta upo, nikamkuta baba. Sasa wakati nakuja pale, nashangaa ghafla tumeanza story moja mbili tatu tunaongea, nashangaa fimbo zinapigwa fimbo za hatari. Sasa kibaya zaidi tumeenda kule kuchanja kuni, tunakuta labda tuko tunajikuta yani tunapigwa fimbo ghafla bila kujua. Ghafla tunaona kaka sasa anajitokeza mbele yetu na anatuambia maneno ya ajabu na tukiyaelewa siku ile bama. Ndio maana hata hapa nilipo mama, ukweli mawazo yako mbali sana na siko vizuri kiakili mama. Pengine naomba ushauri wako. Kaka anakuja kujaje na wakati alikufa tukamzika? Nashangaa mama, pengine naomba ushauri wako. Tunaweza pengine tukafanyaje tukawini kidogo juu ya hili janga ambalo limetusibu mama, kulikoni?
Mbona baba yako hajaniambia lolote lile?
Atakuwa kwenye makosa pengine. Ndio maana nimekutana na wewe nikaamua nikueleze live jinsi ilivyokuwa mama, pengine tupeane ushauri. Matatizo mengi sana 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 yanatusibu kaka na kuja kujaji.
Sasa cha kufanya, nachoshauri, twende kanisani kwa mchungaji au kwa nabii.
Hilo pengine mama linaweza ikawa na mantiki kubwa sana. Yesu! Zuena, nitakupata wapi Zuena? Ane kwa zile nyakati. Shughuli za wanaume hizi bwana, kwa kweli najua ni kuchakarika hivyo hivyo, uone kama utajua mambo mengine bwana, bila kufanya kazi huwezi ukara ndugu yangu. Sijui na wenyewe utaweka matunda mazuri au ndio hivyo tu nitoe mimi. Waga tena mambo mengine ndio hivyo mpaka wewe out mpaka ufanyeje? Uone kama utaweza kufanyaje kutengenezea mgomba, mwisho wa siku uweze kupata matunda yaliyo mazuri. Mungu wangu. Kaka.
Wewe ndo ulishiriki kuniua,
Kaka nisamee.
na nisikujua kwamba utanifanya hivi.
Kaka nisamee. Mungu wangu. Yaani mgomba unageuka mtu kabisa. Haya ni maajabu sijawahi kuona katika ulimwengu huu. Lakini Mungu kweli utuoni Mungu sisi waja wako kweli. Mama yangu. Tunahangaika tunateseka namna hivi kweli Mungu haupo kweli wewe? Kama wewe ni Mungu wa yatima na wajane na usiowatupa watu wote, kwa kweli Mungu tusaidie kwa hili janga tuweze kuepukana nalo. Tena nahisi nisiukate. Naweza akajitokeza tena hapa, ngoja. Unajua vitu vingine bwana lazima uviheshimu, na hii migomba tangu roho nimeiheshimu. Nimekuheshimu mgomba. Sirudii tena, haki ya Mungu. Mama yangu mzazi. Ngoja niende nyumbani niwaelezee hata ndugu zangu yaliyo.
Sasa hizi dada. Sasa dada yangu, ulikuwa unatafutia wapi?
Nilikuwa nipo napita pita humo, lakini mimi na matatizo.
Da, tatizo gani dada yangu?
Tangu mume wangu afariki, baada ya kufariki mume wangu alikuja kina shemeji wakanidanganya, wakanitapeli vitu ambavyo vilikuwa pale vyote walivichukua.
Ilikuwa kuwaje mpaka unavichukua?
Walikuja kuja pale nyumbani wakasema tugawane vitu vilivyopo pale nyumbani. Baada ya kuwakatia sehemu fulani, na wenyewe wakaamua vidhulumu vyote wavichukue.
Wewe mmechukua hatua gani na mnaona mamake upo unapita pita? Kwani hujashughulikia hiyo nani tatizo kwamba ikiwezekana kurudishie?
Sijachukua hatua yoyote kwa sababu Mungu atawalipa.
Ah, see. Kweli kama wamechukua isema wamefanya vibaya isema dada yangu. Ndio dada yangu, maana wewe ulikuwa unateremka huko. Wewe ulikuwa unaenda kwa kina shemeji yako
Nilikuwa naelekea huko.
ili kuambia kwamba warudishe hizo mali au
Nilikuwa nataka niende kwa mama mkwe nijaribu kuzungumza naye. Nilikuwa naenda kuambia mama mkwe na baba mkwe ili wajaribu kuongea na kina shemeji tuone kama watanirudisha vile vitu.
Wewe ndio ufanye iwezekanavyo ili uweze kurudisha hizo mali.
Sawa, ngoja mimi niondoke.
Okay, ngoja mimi nipande pande huku niwe napita pita.
Sawa.
Asante, nimeshakaribia.
Upo. Shikamoo mama.
Haraka ujambo.
Sijambo. Mbona unauma?
Nyumbani kwema? Yaani nimetoka huku, nilikuwa natoka huku na kaka yako.
Ya.
Tukapigwa fimbo, akatokezea kaka yako mkubwa.
Tena
Fimbo tukapigwa mpaka tukakimbia na kaka yako sijui yuko wapi. Ameshafika hapa?
na mimi ndio namsubiria hapo.
Mwanangu ameenda wapi?
Na mimi ndio nimemsubiria hapa, simuoni, amechelewa, sijui ameenda wapi.
Au wanangu mlienda kwenye nanili au mlienda mkamua mwanangu kaenda kutafuta hela
Hapa hapana mama, na sisi pia nilikuwa nimekaa na baba na kaka. Hapo hapo tukaona fimbo zinatokea, tunaanza kupigwa. Hapana mama, na sisi pia tunaona fimbo zinatupiga, hatujui kilichotokea. Ndio hivyo mama, hakuna tulichokifanya.
Au twende kweli au twende kanisani. Sasa tutafanyaje? Mimi nitakuwa napigwa bure ambapo sijui
Swali kwa nabii, kama umetaka hivyo tunaweza kwenda.
Twende.
Haya.
Haya, kwa hiyo twende kwa nabii.
Kwa hiyo haya.
Kwa jina la Yesu. Nakimbia nini?
Hapana mwanangu.
Hakuna cha masharti utajiri. Wamekosea masharti, eti masharti. Wameshiriki kuniua kama mimi ndugu yao. Ninachowaambia, muachie mke wangu na mali zake, ili aweze kuwa huru katika familia yake. Sivyo ukoo wote nitaumaliza.
Fanya nini mama? Sielewi yani.
Twende kwa nabii, twende kwa nabii, twende atuombee.
Sasa pale tumesema twende kwa nabii, tukachelewa kwenda, ndio hivi vilivyotutokea. Tutafanya nini? Yawezekana akatusaidia.
Atatusaidia.
Oh, vipi za muda huu?
Karibu brother.
Kwema, marhaba, hujambo?
Shikamoo kaka. Sijambo.
Naendeleaje? Mama ndo nafika tangu muda ule. Sasa sijui nianzie wapi hata niishie wapi kwa yale yaliyotusibu ndugu zangu. Sasa ndo nanilii mama pale tulipotoka pale, nimetoka nikaenda shambani. Shambani ghafla nakata mgomba namkuta kaka amenikodolea macho. Sasa ghafla kaka naona anajitokeza mbele yangu amenikodolea macho kabisa.
Kaka tena.
Kaka Phoenix Stone Mix. Sasa na musha hivi panga kuja kata mgomba namuona pale, sikuwa na jinsi, akaniambia maneno mpaka yamenishtua, sijui atatufanyieje ndugu zangu.
Na sisi mama alipofika hapo akakaa, nikamkaribisha, nikamsalimia. Nilipomaliza kumsalimia hivi, naona kaka amekaa hapa, yani amechuchumaa hapo hapo hapo, yaani sijui hata tufanye nini.
Hapa hapa. Sasa kama ni maajabu hayakuwahi kutokea, hii nafikiri tangu mwaka wa dunia ianzishwe, hii ndio mara ya kwanza hii.
Sasa mama kaniambia hivi, twende kwa nabii, inawezekana.
Kwa nabii. Nabii. Mama, nabii unajua mahali alipo?
Najua mahali alipo.
Aha, sio mbali.
Sio mbali.
Hapa daima siku zote wanasemaga kwamba ndege wafananao huruka katika kundi moja. Na maana kwamba sote tuwe na mawazo yanayofanana ili tuweze kuendeleza jambo letu na tuweze kuwa sawa katika familia yetu. Siku zote wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mimi naamini mama, mimi ndo kijana mkubwa hapa katika familia yetu, na kwa ushauri labda nao utoa na mawazo pengine, tushirikiane kwa pamoja, tuwe na mawazo ya pamoja ili tuone future yetu itakuwaje huko mbeleni ndugu zangu, tuweze kujinusuru na hili janga. Tofauti na hapo tunaisha, tumekwisha.
Kweli kaka, fanya hivyo,
Sawa sawa. Kwa mama, twende kwa nabii.
Twende kwa nabii.
Jipange sasa, tuje twende. Ina maana kwamba tofauti na hapo tunaweza tukafa, tumekwisha. Pengine ngoja tuwemo.
twende.
Mama, si umesema unapajua?
Tuone la kufanya, njoo twende.
Njoo, Yesu, njoo tuongozane, njoo tuongozane. Hapa tofauti na hapo ni msara mkubwa. Kweli Mungu yupo kweli katika ulimwengu huu? Mama yangu. Shida. Ala.
Shemeji, upo?
Mambo. Upo?
Unaendeleaje?
Salama.
Za siku nyingi.
Ni nzuri.
Za kujipoteza.
Ni nzuri. Wewe ulikuwa umeenda wapi?
Ndugu yangu, sasa najua jirani yangu ni story ndefu sana.
Mhm.
Ni story ndefu sana.
Na kwa umechomekea?
Se.
Umetoka kanisani au sio?
Hapa sio kwa wema ndugu yangu.
Mm.
Unajua jirani yangu kuna matatizo yalitusibu katika familia yetu, na matatizo hayo
Mhm. Niambie shemeji. Mm.
unajua na unaelewa kwamba zaidi kaka alikufa.
Mhm.
Sasa baada ya kaka kufa, tunashangaa kila tukiwa katika matukio mbalimbali, mara tunachota maji, tunachanja kuni, mara tuko tunapalilia migomba, tunatengenezea migomba, anajitokeza live kabisa wakati alikufa.
Mm. Wewe.
Sasa kwa kweli ni matatizo makubwa jirani yangu, japo ni siku nyingi.
Mungu wangu. Mimi mbona ulikuwa hujaniambia shemeji?
Shemeji,
Kwa nini ulikuwa hujaniambia shemeji?
unajua majukumu ya hapa na pale, mambo ni mengi sana. So nafikiri kikubwa zaidi ni kwamba uzuri tushakutana hapa na nimeshakuelezea, lakini ni matatizo ambayo yametukumba ndugu yangu shemeji.
Shemeji pole.
Ndio hivyo, no way out. Hakuna jinsi ndugu yangu.
Mm.
Ila sasa ndio ilivyo. Sasa pengine nipe ushauri wako tu. Unajua na nyumbani hapakaliki shemeji, so pengine nakosa cha kufanya, na pengine naomba ushauri wako tuone tunafanyaje shemeji.
Shemeji, shemeji labda ni kwa mganga.
Kwa mganga ni swala ambalo haliwezekani, kwa sababu unajua sisi imani zetu kama warokole na wengine tumekuwa bila kujua na imani shirikina na imani potofu, hatuna imani nazo. Nafikiri kwamba kwa mganga ni swala ambalo haliwezekani, labda
Shemeji, kuna sehemu za Bukoba huko kuna nani, kuna mganga najua, yani ukinani ukienda anaweza kuangalia vizuri ukamwangalia babako labda anaweza akafufuka.
nafikiri kwa mganga hata ufanyeje, piga ua garagaza, siwezi shemeji, no way out. Labda cha kufanya ungenipa ushauri mwingine, labda kama unajua mchungaji mahali alipo au nabii au katika nanilii kwa watu wengine ambao ni watabiri wa mambo kama haya tofauti na imani za kishirikina na kipagani, huko tunaweza tukafanya shemeji, lakini kwa mganga kwa kweli siwezi. Sasa twende wapi ndugu yangu shemeji?
Kuna mnabii anaitwa God huko Geita sehemu za Nyamalimbe, unaweza kaenda hata huko shemeji.
Kumbe anaweza kututabiria juu ya mambo haya akatumalizia shida zetu.
Tena anaweza kabisa.
Jambo la heri shemeji, tunamshukuru Mungu.
Hata kesho shemeji unaweza kaenda.
Aha. Asante shemeji, nashukuru sana.
Haya shemeji, mimi niende kwenye maji.
Najua mambo mengine bwana ni kupeana ushauri na nini, lakini hazo ndio matatizo yaliyotukuta.
Haya shemeji, mimi niende kwenye maji ni wahi.
Haya. Haya, najua na naelewa bwana, mmeo mkali bwana wewe.
Halo jirani.
Halo.
Sasa kuna tatizo limetokea.
Ndio jirani.
Limetokea hapa nyumbani, mke wako amefariki. Mke wako amefariki, ufanye haraka basi uje.
Yuko sehemu gani jirani?
Yaani sasa hivi tumepeleka hospitalini, yuko tumemweka mochari.
Unasema?
Yuko hospitalini tumemweka kule mochari.
Anza.
Umekuwaje? Rafiki yangu. Rafiki yangu. Umekuwaje? Umekuwaje?
Niko wapi hapa ndugu yangu?
Se, umekuwaje?
Nimekuwaje? Kuna nini?
Mimi hapa nashtuka, umekuwaje? Au kuna tatizo?
Tizo.
Halo jirani.
Halo.
Sasa kuna tatizo limetokea.
Ndio jirani.
Limetokea hapa nyumbani, mke wako amefariki.
Rafiki yangu, kuna nini?
Nimepigiwa simu ndugu yangu. Amekufa mpaka sasa yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi na hajielewi.
Pole sana. Pole.
Na jirani yangu ndo ametoka kunipigia simu bila shaka baada ya kuvuta kumbukumbu. Ndo lakini haya matatizo yataisha lini jamani katika familia zetu? Mama yangu.
Pole sana.
Se.
Vumilia rafiki yangu. Pole sana.
Lakini haya matatizo yataisha lini? Haya ni matatizo ambayo yanajitokeza sana sana. Sasa tufanyeje ndugu zangu? Mbona tumeisha?
Pole sana.
Na alisema kweli uko utatumaliza kabisa.
Pole sana. Pole rafiki yangu.
Anyway, ngoja kwanza niwahi nyumbani nikamwangalia hata mke wangu nione yuko hali gani yukoje ndugu yangu. Ila nashukuru ndugu yangu.
Lakini haya kawaida.
Haya matatizo lakini yataisha lini? Mbona lakini kila siku ni sisi? Mama yangu. Haisee.
Kwa nabii twende atusaidie. Naamini tu atatusaidia, matatizo haya Yataisha tu kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu.
Majanga yametuishia. Oh, vipi?
Marahaba, hujambo?
Mungu ndugu yangu, ni matatizo ya huku na kule. Vipi, mnaelekea wapi?
Tunaelekea kwa nabii.
Kwa nabii?
Yeah. Tumekusubiria ukakosekana kabisa.
Sasa mimi nafikiri kikubwa zaidi na cha muhimu, bora twende hata kwa nabii. Mnapajua?
Tunapajua.
Sasa habari mbaya ambazo labda zimetukuta mama katika familia, hasa katika familia yangu. Nimetoka kupigiwa simu sasa hivi na jirani yangu.
Yeah.
Ameniambia kwamba mke wangu amefariki. Yeah.
Yaani kafa mkeo?
Amefariki. Nimepigiwa simu kwamba amefariki, yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi, na sasa hivi ndio nilikuwa nafanya mchakato wa kuwahi kwenda kule. Kwa kweli naomba
sasa twende kwa nabii atatusaidia hili jambo litaisha.
Kwa nabii Mimi nafikiri hata nyumbani nisifike, twende moja kwa moja kwa nabii, kwa sababu hili ni swala zito sana hili, kwa sababu mambo mengine tukizembazembea utakuta ukoo mzima
mkono wa mtu.
unaishia. Shida nyingi kabisa. Twende kabisa.
So kwa nabii ni mbali, tunaweza kutafuta usafiri au tunaweza tukafika hata kwa Aha.
tutaweza kutembea.
Twende kwa nabii, sio mbali.
Tunakaribia kufika so muda.
Tunachelewa.
Mimi nafikiri tuongozane moja kwa moja kwa sababu hili swala Ndio hapa kwa nabii.
Ndio hapa.
Aisee. Hodi hodi. Hodi kwa mheshimiwa nabii. Ukweli tuna matatizo makubwa mheshimiwa nabii, ametusibu sana.
Achia hapo. Nimeshajua kilichowaleta.
Ndio ndio.
Matatizo niliyoyaona ni nyie mnajiletea matatizo nyinyi wenyewe.
Ndio ndio.
Mungu alituumba sisi binadamu akatuweka hapa duniani.
Ndio.
Ili tupendane, tuwe na upendo.
Ndio.
Lakini sisi hayo yote maneno tunayakataa.
Ndio ndio.
Sijui hatusomi maneno ya Mungu, hapo sijajua. Sisi binadamu tumekuwa na kiburi. Sasa tumekuwa na kiburi.
Ndio.
Hatukubali kujishusha. Kubali kujishusha.
Ndio.
Tunapaswa kufanana kama watoto.
Ndio.
Kwa sababu watoto hawana shida.
Ndio.
Watoto hawana tabu.
Ndio.
Watoto hawana chuki.
Ndio.
Watoto hawana fitina.
Ndio.
Sasa sisi tumekuwa na fitina.
Ndio ndio.
Mungu alileta amri zake.
Ndio.
Akasema usiue.
Ndio.
Usizini. Usimshuhudie jirani yako uongo.
Ndio.
Lakini hayo yote tumeyapuzia. Ndio maana tumekuwa na matatizo kama haya.
Ndio.
Matatizo yamekumbwa makubwa sana.
Ndio.
Ndio maana mnahangaika.
Ndio ndio.
Haya yote tumeyasababisha nyinyi wenyewe.
Ndio ndio.
Kwa hiyo ninavyoona, najua mtakuwa na wasiwasi kwa sababu manabii wanakuwa ni wengi.
Ndio ndio.
Kuna manabii wa ukweli, kuna manabii wa uongo.
Ndio ndio.
Mimi naitwa Nabii Godi. Nafikiri kila mmoja anajua.
Ndio ndio.
Ndio maana mmekuja hapa.
Ndio.
Hapa mtakuja kuona kwamba mimi nabii wa ukweli, sio nabii wa uongo.
Ndio ndio.
Matatizo yaliyowakumba.
Ndio.
Nyie mmekuwa na tamaa za dunia.
Ndio ndio.
Mpaka mmesababisha kumuua kaka yenu. Nyie ndio mlimuua kaka yenu. Nyie ndio mlimuua kaka yenu.
Kumbe alikuwa mwanangu.
Kwa sababu ya tamaa za dunia.
Kwa sababu ya tamaa za dunia. Ndio maana yote yanawakuta. Yaani nafika hatua ya kuua kaka yenu kwa sababu ya tamaa za dunia, mali zote.
Mama tusamehe, sisi tulimuua kaka. Tusamehe. Samehe mama. Samehe mama.
Haya, nimewasamehe wanangu.
Hey. Haya ni mambo ya dunia kwa kweli. Kwa sababu ya anasa za dunia tulimuua kaka. Mpaka sasa hivi ndio anatutokezea katika mambo ya maajabu ajabu haki ya mama. Ya kwa kweli Mungu tusamehe sana, tumetenda dhambi.
Naomba mkae kimya. Sana. Najua yaliyowakuta ni makubwa sana, lakini yatakuja kuisha.
Ndio.
Sasa cha kufanya, mwende mkachukue mali zote mkamrudishie mama, mrudishie mali zake zote. Haya matatizo yote yaliyowakumba yataisha.
Ndio.
Yataisha kabisa.
Ndio.
Na Mungu awabariki, amani iwe kwenu.
Amina.
Tunashukuru sana.
Tunaweza tukaenda kwa mchungaji au kwa padre tukatubu hizi dhambi na mwisho wa siku tukaweza kuwa safi katika mioyo yetu, kwa sababu tushatenda dhambi kubwa na janga kubwa kama hili hapa katika familia yetu. Tunaweza tukafanya hivyo, Mheshimiwa Nabii, na tukatubu dhambi zetu tukasamehewa.
Ni kweli.
Mimi nafikiri neno ndilo linafanya kazi. Hata ukienda kwa padre atakupa neno.
Ndio.
Mimi nimeshatoa neno. Padre atasoma Biblia, mchungaji atasoma Biblia, lakini mimi ninaitwa Nabii Godi.
Ndio, ndio.
Wewe niamini mimi.
Ndio.
Nasoma neno la Mungu hilo hilo.
Ndio.
Litawasaidia.
Aha.
Amani iwe kwenu.
Amina.
Amen.
Na itawale. Asante sana Mheshimiwa Nabii.
Asante.
Mheshimiwa Nabii.
Haya, asante.
Asante. Na Mwenyezi Mungu akubariki.
Haya, asante.
Mwenyezi Mungu awe nawe.
Asante sana.
Amani iwe kwenu.
Akubariki.
Kwa hiyo sasa hivi mauzauza yote hamna.
Amina.
Mambo yote mizimu yake na kila kitu hamna.
Yote imeisha.
Basi asante, asante.
Asante kwa kusaidia.
Rudisha mali zake.
Turudishe mali zake zote.
Asante. Zote.
Shukuru kabisa.
Tusibaki hata na 100.
Ndio.
Aise, haya majanga.
Yaani Mungu huyu ni wa maajabu kweli. Kama Mungu yupo atatusamehe na atatusikiliza kwa sababu I say. Say. Mungu
Naye nimeshawasamehe.
Aha, asante mama.
Tunashukuru.
Lakini pia kitu kingine, tumewaita hapa kama nabii alivyosema kwamba pengine turudishe mali zake na marehemu na kila kitu cha marehemu.
Ya.
So mi ombi langu kwenu ni kwamba kama kuna kitu cha marehemu ambacho kipo kilinyang'anywa, kishauzwa, pengine kilitapeliwa kwa njia kama hizo, tumurudishie mke wake.
Ni kweli, ni kweli.
Tufanye upesi, tumpe mke wake vitu vyake. Unless otherwise tumekwisha, tumekwisha, tumekwisha ndugu zangu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa. Ni kweli.
Just imagine mpaka kaka ashakufa, lakini anajitokeza katika hali ambayo sio ya kawaida, Hali ya kutatanisha mpaka kiasi kwamba inafika hatua ameanza mpaka kutushambulia usiku.
Hali ya kutatanisha. Aise.
Tunaona mauzauza, tunaona vitu ambavyo hata havieleweki. Mimi nahisi kitu kimoja. Unajua siku zote wanasemaga kwamba asisikira mkuu huvunjika guu. Mimi nafikiri kitu cha kwanza na cha muhimu sana ambacho tunatakiwa tukifanye kwa sasa hivi, magari yote ambayo tunayo, pikipiki, mashamba yote na kila kitu ambacho tulimnyang'anya mke wake na tulimtapeli kaka, tuwarudishie, turudishe katika familia yake na tuonyeshe upendo katika familia yake, kwa sababu tunapoenda ni pabaya na ni pagumu. Mnaonaje ndugu zangu?
Ni kweli hapo brother.
Mrudishie mali zake.
Tumpe mali zake, tukae kwa upendo.
Rudishie mali zake. Ndio.
Mimi nafikiri bila shaka nimpigie mke wake.
Alo shemeji, mnanihitaji? Kuna nini? Ah, sawa, ngoja nije. Odi hapa kwa shemeji, nimewakuta.
Karibu, karibu.
Karibu shemeji.
Karibu shemeji. Karibu shemeji.
Asante.
Karibu sana shemeji.
Karibu tupo. Njoo kae.
Karibu ukae, karibu shemeji ukae, maana hapa ni swala zito sana tumekuitia.
Karibu kae.
Tuongee na wewe kuhusiana na maswala mazito sana ambayo pengine yametusibu mpaka tunakuita hapa. Ndio maana umeona tumekaa kama familia, tunajadiliana, tunaona tufanyeje shemeji. Kiufupi, bila kuchosha shemeji, tunajua na tunatambua kwamba kaka yetu alikufa na wewe ndo mke wake. Na kikubwa zaidi shemeji, tuseme ukweli, ukweli, ukweli mtupu. Tufananisha idea na mawazo, tuwe pamoja na mshikamano ulio mmoja thabiti kabisa, wa kuweza kulea watoto aliyowaacha marehemu kaka yetu pamoja na kukutunza wewe kama shemeji yetu. So tunaomba msamaha wako wa dhati na tukabidhi vitu vyake vyote vilivyopotea na mali zake zote. Na kikubwa zaidi ni kwamba kila kitu cha marehemu kilichotapeliwa kutoka kwako na kwake pia kipo, hakuna ambacho kimeuzwa, na ambavyo vimeuzwa tunakuja kuvirudisha kwa hali yoyote ile, na tuweze kupatia vitu hivyo, ili sasa shemeji uweze kuwa na mwendelezo na mororongo mzuri wa maisha yako kama mlivyokuwa. Tunaomba msamaha wako tafadhali shemeji, tusamee shemeji, tusamee shemeji.
Tunaomba utusamehe.
Sawa, nimewasamehe japokuwa mume wangu kashafariki, nikisema nisiwasamehe hawezi akafufuka tena. Mimi nimewasamehe.
Asante shemeji, kama umetusamee, nafikiri bila shaka mambo mengine shemeji ni mambo ya kawaida.
Tunashukuru. Afadhali.
Kama umetusamee shemeji, asante sana.
Tumshukuru Mungu.
Sawa.
Tunashukuru shemeji. Sasa uko radhi tukupe vitu vyote vya marehemu ambavyo vimepotea na vimeibiwa na vimetapeliwa kutoka kwako, tuweze kuwa sawa?
Sawa, vyote vilioko vyote mvilete, mvirudishe nyumbani kwangu.
Asante shemeji, tunashukuru. Nafikiri mama ashatusamee, shemeji ametusamee, tuko vizuri na tunaendelea kuwa vizuri katika familia zetu na maisha yetu kiujumla.
Ya. Ni kweli.
Isipokuwa kikubwa na cha muhimu zaidi cha kuzingatia, tupeane upendo na mshikamano kama tulivyokuwa hapo mwanzoni.
Ya. Mwanzo.
Mambo yote yameisha, si ndio?
Ni kweli.
Shemeji, awali asante kwa msamaha wako. Nafikiri hapa tunaenda kuwa kitu kimoja na tutashirikiana kwa pamoja ili tuweze kufanyaje, kuendeleza pale tulipokuwa kabla ya yote.
Ni kweli kabisa. Ya.
Asante sana. Mimi nafikiri shemeji, hilo limeisha. Siku ya kesho kutwa, mnaonaje ndugu zangu? Kesho kutwa ndio twende kabidhi mali zake, kwa maana Jumamosi ni Jumamosi wiki hii.
Ndio. Ya. Ya.
Shemeji, usitoke muda wote ule, tunakuja kwako, tunakupa kila kitu shemeji, ambavyo unajua kwamba tulikutapeli na kaka yetu alikuwa navyo kabla ya kifo chake, tulivichukua tunavirudisha wakati mmoja, ili sasa ili tuweze kuwa na mororongo mzuri na mwendelezo mzuri katika familia yetu shemeji.
Ya. Ni kweli. Ni kweli.
Unaonaje? Si ndio hivyo mama?
Ndio.
Mdogo wangu, tumekubaliana.
Ni kweli kabisa. Ya.
Ukienda nyumbani baba utamueleza kila kitu, kwa sababu amempigia simu, alikuwa Dar es Salaam, narudi wiki ijayo.
Tamweza.
Haya shemeji, asante sana shemeji, tunashukuru shemeji.
Na mimi nashukuru, ngoja niende nyumbani kwangu niangalie hali ya watoto ikoje.
Jambo la heri, jambo la heri, tunakusikiliza wewe shemeji.
Sawa, sijui mchana mwema.
Amina, amina, wasalimie watoto wetu huko. Tunajua kwamba pengine wewe ndio mama wa familia, unalealea kidogo huko. Tutakuja tu kupata msaada mwingine shemeji.
Sawa.
Asante shemeji huyo.
Wasalimie.
Asante shemeji.
Nakuona.
Sasa mama, mimi nafikiri kilichobakia ni kitu kimoja.
Ya.
Ni sote kwa pamoja kushirikiana kwa mshikamano mmoja na kupeana mikakati jinsi ya kupata zile mali zote na kuzirudisha.
Ni kweli. Ya.
Sawa? Ila mama yule na yule nabii ulimjuaje mama mpaka unatuongoza unatupeleka? Unajua mimi sikutegemea kama tungefika kwake mpaka akatusaidia namna hii ndugu yangu.
Yaani
Ndugu yangu.
Nilikuwa na rafiki yangu akaniambia, nikamwambia matatizo yangu ya kifamilia, akaniambia kuna nabii. Aliponiambia kuna nabii, nikabidi nije niwajulie hali, niwaambie kwamba twende kwa nabii.
Basi jambo la heri sana. Unajua vitu vingine bwana, tulikuwa tumefika pabaya kidogo hata tufe.
I say.
Ila sasa ndugu yangu, kama zile mali zimeondoka zote, lazima turudi kwenye jembe ndugu yangu.
Yaani hiyo ni jembe kabisa. Piga jembe hadi makucha.
Lazima tupambane upya.
Yaani ndugu yangu tulikuwa tushakuwa na magari, majumba, mapikipiki.
Mlikuwa mmezoea vya bure eh?
Kia mama.
Na nyinyi nenda mkapambane kama mkubwa wenu alivyoenda akapambana.
Ila Mungu ni wa ajabu kweli. Yaani kama maandiko yanavyosema kwamba
Acha kupenda vya bure.
wanasemaga ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga.
Aha, kumbe mmeliona, mmelijua leo.
Sasa hii ndio kufa kwa ndio tumekufa kifo cha mende chai. Sasa tunaanza tunarudi kwenye jembe ndugu yangu.
Aise. Hii ni
Baadaye
Tunarudi kwenye jembe, tunarudi
jembe, piga jembe hadi asubuhi. Natoka kwenye utajiri.
Ele, ngoja tupambane vitu vingine bwana. Najua hata akina nani wale akina Bakresa wale.
Aise. Chakula.
Yangu yani haya maisha bwana.
Aise.
Haya maisha magumu sana yani.
Tumeanza kwenye utajiri sasa hivi tuko kwenye umaskini.
Nafikiri ndugu yangu au vile tulivyofanya ndio vilivyoturahani mpaka tunafika hatua kama hii. Ndio kujielewa ndugu yangu, najua mambo mengine.
Aise.
Ndio hivyo ile wanasemaga kwamba siku zote siku ya kufa nyani miti yote huteleza.
Tereza.
So nafikiri tulichokikosea sisi tulitumia akili za utoto. Ndio maana tunajuta mpaka sasa. Unakuta mtu unakula mara moja kwa siku hapa.
Kwa siku. Miguu peku.
Vitu vyote ambavyo tulikuwa tumeshavipata ndugu yangu vimerudi tena pasipo sababu ya msingi, kisa kitu kidogo. Pale ndio tulitoa laana ndugu yangu ambacho ukijui ndio tulitoa laana. Yaani hapa kuja kupata maisha mazuri kama tuliyokuwa nayo hapa, nafikiri hapa mpaka tutacheza muziki wa kutosha hapa.
Aise.
Sir, hii ni shida hii.
Ndio hivyo brother yangu. Shida tu.
Sasa mimi nafikiri au mimi nafikiri kikubwa zaidi ni kwamba kaka yangu alikuwa katika nguvu za giza na nguvu za miujiza.
Ya.
Yeye alikuwa anatumikia nguvu za miujiza. Awali aliwahi kwenda kwa waganga wakampa masharti akayakosea kupata zile mali. Ndio maana alikuwa anatutokezea ghafla ndugu yangu. Vitu vingine unajua lazima tuseme ukweli kwa sababu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu amezaliwa kabisa yupo amekuwa na mali.
Ya.
Au mbaya zaidi sikuwahi kuona mtu amekufa na anafufuka anaonekana katika uhalisia wake kabisa na anasema na wewe kabisa atakuwa alichukuliwa sehemu fulani kwenye nguvu za giza na yuko anatumikia kule.
Fikiria hivyo. Na mimi ndio nafikiria hivyo. Na mimi ndio na
Unajua vitu vingine uweze ukafanya kazi kwa Abdara ukategemea kula kwa Asumani bwana. Lazima ufanye kazi ulete hela hapa, ina maana kwamba hatuna hata chakula nyumbani. Wewe ulitoroka nyumbani familia, ulitoroka nyumbani kabisa, nyumbani kwetu ukapatoroka. Ukaja kabisa nyumbani kwangu. Mimi nakutuza kwani mimi nilikuzaa wewe? Nenda afanye kazi ulete chakula hapa ture, kwa maana kwamba kilichokuwa kinatupiga kiburi chote kimeisha, kimerudi. Hapa hatuna hata 100. Sasa mimi hapa nina nini? Na kitu gani unavyoniona mimi?
Hapana brother, tutapambana.
Sina hata 100. Leta hela, fanya kazi ulete hela hapa tuemee msosi.
Haya, okay, niko tayari kufanya chochote unachotaka. Niko tayari kuleta chakula.
Sasa chakula sikitaki kwa sababu mimi mambo ya kutegeshea tegeshea hapa kwangu. Never ever, never ever, never give up. Yaani ninachokwambia, nenda funga vitu vyako vyote kijijini. Yaani mimi wewe wazazi wako wako nyumbani, hata kama mimi ni ndugu yako, we tulishirikiana kufanya sawa haya mambo yote, lakini wewe naona huwezi kufanya kazi na kuleta chakula hapa, mimi siwezi nikakulisha wewe. Eh? Baba mwenyewe ametukana, ameenda mjini sasa hivi ni wiki ya tatu hajarudi hapa. Mama mwenyewe namuona, hana hata uwezo wa kununulia wewe. Ona nguo ulizovaa ni nguo gani hizo? Japo na mimi najua na naelewa kwamba haya mambo tumeyafanya sote, na ndio maana na nguo kama hizi hapa. Maisha yamebadilika na mimi na familia.
Lakini brother sio hivyo.
Nenda nyumbani kule nyumbani kwetu. Nenda nyumbani, mimi siwezi kuvumiliana na mambo kama haya.
Lakini brother sio hivyo.
Nenda nyumbani, mimi sikutaki kwangu tena, njoo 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 nikufungie kila kitu chako uondoke. Eh? Hapa shida zishakuwa shida hapa, watu tunakula mara moja kwa siku hapa. Alafu then ndio unakuja kuleta matani matani hapa katika mambo ya chakula. Wewe nenda nyumbani.
Kaka ni wa kunifanyia hivi. Tulipotoka tumefanya mambo mengi, tumeshiriki kumuua kaka. Halafu sasa hivi ananifanyia mambo haya. I say, siamini.
Unajua vitu vingine mimi uwezo ukaja hapa unategemea kula hapa wakati vitu vingine, chukua vitu vyako vyote Toke nyumbani kwenu, mimi sikuhitaji hapa, sikutaki. Tena fanya haraka, nenda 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 nenda.
Lakini brother, sio hivyo, tumeshiriki mambo mengi.
Nenda nenda, hayo mengine, nenda huko, hayo kutajua.
Lakini sio hivyo brother.
Nenda huko wewe, pumbavu zako wewe, kwani ina maana kwamba huna nyumbani kwenu?
Karibu.
Hapa watu hatuna hata chakula, mkuje kuleta leta mambo ya ajabu ajabu hapa. Tena mimi ikiwezekana na kuchukua na kupiga hata yaani ukirudi hapa nitakupiga viboko mimi. Pumbavu wewe. Kengele bote.